Maombi ni ulimwengu wetu wa majibu. Kwa leo tarajia kwenda kupokea majibu kwa njia ya maombi na si vinginevyo. Tunapokuwa tunaongelea habari ya maombi, kanisa letu la Uzima Katika Neno tuna nguzo kuu tano, lakini moja ya nguzo ni maombi. Moja ya zile nguzo tano ni maombi. Maombi ni mawasiliano, mawasiliano halisi kati ya mtu na Mungu katika ulimwengu wa roho. Tunapotaka kuongea na Mungu kwenye maisha yetu tulionayo hapa duniani, hatuongei kama wewe na mimi, bali tunaingia katika ulimwengu wa roho kwa njia gani? Kwa njia ya maombi. Kwa hiyo tunawasiliana na Mungu katika ulimwengu wa roho kwa njia ya maombi. Pia maombi ni njia halisi ya kuharibu mipango ya shetani katika ulimwengu wa roho. Sisi wanadamu tuna ulimwengu aina mbili tu. Kuna ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili ni ulimwengu wa vile vinavyoonekana, lakini ulimwengu wa roho ni vile visivyoonekana. Sasa nini kilianza kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili? Kilichoanza ni ulimwengu wa roho, alafu ulimwengu wa mwili ukaja baadaye. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ni ulimwengu mama, ulimwengu wa mwili ulikuja baadaye. Kwa hiyo napoongelea habari ya ulimwengu wa roho, naongelea kiwanda ambacho kina uwezo wa kuchakata chochote ambacho unakihitaji leo kitokee, chochote ambacho hutaki pia kitokee. Kwa hiyo ukikaa katika ulimwengu wa roho unazalisha mambo, unaweza kuzalisha baraka, unaweza kuzalisha uzima, furaha, amani. Ni ulimwengu wa roho. Kwa ulimwengu wa mwili ni matokeo ambayo yametokana na ulimwengu wa roho. Sasa ulimwengu wa roho kiwanda chake ili uweze kupata vitu vizuri katika ulimwengu wa mwili ni maombi. Maombi ndiyo kiwanda pekee ambacho hicho ukikitumia kitaleta majibu katika ulimwengu wa mwili. Napoongelea habari ya majibu, ninajua ya kwamba ulimwengu huu hauna majibu kwa mwanadamu. Watu wana maswali, watu hawajui mahali pa kupata majibu yao. Yaani hivi ninavyoongea, kila mwanadamu ana maswali. Itakuwaje? Hii hali nilionayo nitawezaje kupenya? Kila mmoja ana maswali yake. Hata rais pia naye ana maswali. Hivi ninavyoongea najiuliza, nitapata kura ngapi kwenye huu uchaguzi? Itakuwaje? Mikoa mingapi itanisapoti? Nitawezaje kuendesha nchi? Kwa kila mwanadamu unayemuona ana maswali yake. Sasa hayo maswali yanatakiwa kujibiwa. Yatawezaje kujibiwa? Lazima tuende kwenye kiwanda. Kiwanda hicho kiweze kuchakata ili majibu yaweze kutokea kwetu. Na leo majibu lazima yaje kwa jina la Yesu. Yeremia 33 mstari ule wa 3. Hili ni andiko ambalo linajaribu kututoa katika mifumo ya kimwili ya kutumaini vitu vya kimwili. Nani anayeambiwa maneno haya? Ni Yeremia baada ya kuwa ndani amefungwa. Yuko ndani anahisi labda huyu mfalme atanisamehe, ataniachia tu. Mungu anasema hapana, ili uweze kutoka kwenye gereza hilo sharti ni moja. Ili uweze kupata majibu ya kutoka kwenye gereza lazima uingie kwenye maombi. Sema amina. Alikuwa ni nabii aliyebobea, anasikia sauti ya Mungu, ana upako unaojitosheleza. Lakini Mungu anasema hata kama una upako, hata kama wewe ni nabii, kama hautaingia kwenye ulimwengu wa maombi, kwenye hilo gereza hutatoka. Yamkini utakufa moja kwa moja. Anasema niite, maana yake uombe, uingie katika ulimwengu wa maombi wa roho. Utakaponiita utanipata mimi, kwa sababu ndiko nilikokaa. Alafu mimi nitakuja ili nikuondoe kwenye gereza. Yeremia akainuka, ukaenda kusoma pale, akaanza kupiga maombi. Alipopiga maombi, Mungu akajitokeza, kwa sababu yeye anapatikana kwa maombi, sio kwa ilizi. Yeye anapatikana kwa maombi, sio kwa keki. Anapatikana kwa maombi, sio kwa maji. Kwa hiyo alivyoomba tu tayari Mungu akajitokeza, kwa sababu ndiko anakopatikana huko, wapendwa.
Sasa wewe kabebe keki uone kama utaota ndoto za kuonyesha maadui. Utaanza kula keki na kuota ndoto na kuvimba matumbo kwa sababu huna ulimwengu wa roho ambao utachakata kiwanda chako cha kumuonyesha Mungu ni huyu. Mungu hakai kwenye keki, wewe usidanganyike. Mungu anakaa kwenye maombi, sema amen. Kilichotengenezwa na mwanadamu tukianza kukisujudia kinageuka kuwa sanamu. Sio Mungu tena huyo. Lazima upate ufahamu. Sema amen. Na ndio maana vyote ambavyo tunavitumaini sisi Mungu hakutuletea kwa mfumo wa kuonekana. Hata hii Biblia unaiona hii ni wanadamu waliamua kuiweka hivi iwe kumbukumbu. Hatulali nayo kichwani ili mapepo yaondoke. Utaweka kichwani na mapepo atakuning'iniza kama kawaida. Tunakuwa na neno ndani. Bwana Paulo anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Sio Biblia uishike zijae kwenye mkoba uanze kutembea nayo. Useme na kutoa pepo, umekamata Biblia litaanza kukuniga wewe basi. Kwa hiyo unaliweka neno la Mungu ndani yako, unaanza kuishi. Hatutafuti mazingira ya kuacha ibada, tunatafuta mazingira ya kuleta majibu. Na ndio kazi ambayo Yesu anaifanya mpaka sasa. Unapokuja kwako na changamoto, hasemi nenda kaombe nyumbani, anakupatia majibu pale pale. Ndio maana tunasema kila alipopita Yesu watu walifanyaje? Waliponywa. Maana yake aliyekutana na Yesu mwenye maswali alipewa majibu pale pale. Uzima katika neno, tunatoa majibu hapa, na majibu hayo ndio Yesu aliyoyafanya. Wakati watu wanalia, wanasema tuna fedha, tumechoka, tuna njaa, tuna magonjwa makali. Yesu akasema kwa sababu mmeshindwa nyinyi kuwapa majibu watu hawa, leteni mikate mitano, lete na samaki hao. Kitu alichofanya Yesu, akainua wale samaki, akachukua na ile mikate, akaenda kwenye ulimwengu wa majibu, akaomba, akapeleka mbele za huu umati wa watu, nataka niachilie majibu kwao. Wale samaki wakaongezeka, ile mikate pia ikaongezeka. Watu wakabaki wanashangaa, wanasema majibu haya yamewezaje kuja? Imeshuka mikate ambayo imeungwa chumvi kabisa. Wakaanza kushangaa, kumbe mzee wa siku ameenda kwenye ulimwengu wa majibu yake, watu wakapata majibu yao. Ulikuwa unalia, ulikuwa huna amani, tunaenda kwenye lazima amani ije, lazima furaha iingie. Kama ni kusomesha utasomesha, maana tunauelewa ulimwengu wa majibu. Hatuendi kuangalia jumba, tunaenda kwenye ulimwengu wa majibu. Tutaomba hata waliokosa majibu watasema majibu yako uzima katika neno, maana tutumaini vitu vinavyoonekana, si tunaingia kwenye maombi ya moja kwa moja. Nataka niwahakikishie siku ya leo, mtaenda kula na kushiba, kwa sababu hicho kiwanda kikishuka lazima upokee baraka. Hicho kiwanda kikija lazima uinuliwe kwa jina la Yesu. Yesu alisema ombeni bila kukoma, maana huko kuna majibu pekee. Hakuambia mshike maji, alisema muombe kwa jina la Yesu. Lazima mambo yatokee leo kwa jina la Yesu. Makofi mazuri kwa Yesu. Kuna wakati taifa hapana. Yesu akasema wapelekeni chakula, wakasema hawana. Sasa leo nawapa habari, wale wasiokuwa na majibu waje uzima katika neno, maana kuna majibu kwa njia ya maombi. Tukiomba lazima watu wainuke, iwe ni viwete wataanza kutembea, maana hiyo ndio njia ambayo Yesu ametuagiza. Akasema ukiomba neno lolote kwa jina langu, hilo mimi nitalifanya. Kama mikate ilikuja ikiwa imeungwa, usiwe na shaka, mtu uzima katika neno. Kuna mikate yako inakuja ikiwa imeungwa, utakula na kusaza, utaweka na akiba, kwa sababu umeenda kwenye maombi. Kwenye maombi kuna akiba, kwenye maombi kuna kusaza, kwenye maombi kuna kujitosheleza. Achana na vitu vya dunia, mwangalie Mungu aliye hai, mwendee Mungu aliye hai, yeye ndiye anayeweza kuleta uzima, kwa sababu Yesu ni Bwana wa uzima. Yeye ndiye anaweza kuleta afya. Makofi kwa Bwana. Sema leo napokea majibu yangu. Sema leo napokea. Ukapokea majibu kwa jina la Yesu. Na utaenda hapo ukiinuka, watu watashangaa, watajiuliza ulitumia nini? Waambie ni maombi tu, sijatumia maji, sijatumia mawese, nimetumia maombi. Hayaonekani lakini yanatenda kazi, hayashikiki lakini yanaokoa. Sema amen. Yesu akaleta majibu.